Faidika na Mawaidha Online TV.
Anaendelea Allah mtukufu kueleza sifa za waumini, akasema au anasema walladhina hum lizaka fa'ilun, na wale ambao katika ibada ama suala zima la zaka wao wanafanya, kwa maana wanatekeleza ibada hii. Nakumbuka katika darsa zilizopita tulielezea kwa upana kabisa swala hili, lakini ndani ya sura hii Allah mtukufu bado anaendelea kurejea kuizungumzia zaka, na zaka imezungumziwa sehemu nyingi sana ndani ya Qur'ani. Hii ni kuonyesha kwamba watu waliojaliwa na Allah mtukufu kutoa zaka basi wafanye ibada hii, kwani ni nguzo katika nguzo tano za Uislamu kama ambavyo alivyoeleza Mtume sallallahu alayhi wasallama. Na zaka tuliweza kuzungumzia faida zake, miongoni mwazo ni mtu kupata tahsin, kupata kinga ama hifadhi ya mali zake, kupata baraka katika mali zake, kupata ziada, kuongezeka mali zake. Japo wengi wanajua ama huamini kwamba anapotoa zaka basi eti inapungua mali yake, lakini hapana, huu ni mtazamo batil, ni mtazamo potofu kabisa. Hakuna kitu ambacho kinatia baraka katika mali kama zaka, kama sadaka. Kwa hivyo miongoni mwa sifa zao Allah mtukufu akarejea kusema walladhina hum lizakati fa'ilun, na wale ambao katika suala zima la zaka basi wao wanakuwa ni wenye kutekeleza ibada hiyo.